Mheshimiwa Spika, kwa lugha nyepesi kabisa, adui namba moja wa maendeleo ya taifa hili ni Wizara ya Fedha na Mipango. Adui namba moja, na nina sababu Mheshimiwa Spika. Sababu namba moja, Wizara ya Fedha inashindwa kutoa fedha ambazo zipo kisheria. Namba moja. Hili ninalisema, nenda kwenye ripoti ya mkaguzi, angalia fedha ambazo wizara kupitia TRA wamekusanya na ambazo wamepeleka na zile ambazo hawajapeleka. Hawapeleki fedha. Leo ukienda kuangalia Mheshimiwa Spika, watu wa korosho wanalalamika. Wamekuja watu wa bodi ya korosho kwetu, wamelalamika juu ya Wizara ya Fedha. Wamekusanya bilioni 91, wamepelekewa bilioni 10, fedha yao halali. Railway Development Levy hakuna hata senti iliyopelekwa kule. Angalia kila kifungu Wizara ya Fedha. Wana sababu moja tu, wanasema siku hizi uhakiki. Yaani serikali hiyo hiyo moja kigezo chao ni uhakiki. Na ndio kichaka cha kujifusia kuja kupeleka fedha. Mawaziri hapa wanakuja wanalia fedha hakuna, na fedha zao ambazo zipo kisheria. Wao jukumu lao ni kuchukua, kukusanya na kurudisha kule. Hawafanyi. Wanalitakia mema taifa hili? The answer is no. Hawatakii mema taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za miradi ya maendeleo, angalia kilimo chini ya 10% miradi ya maendeleo. Viwanda ambao ndio tunahubiri, Wizara ya Viwanda na Biashara 9%. Leo uchumi wa taifa ambao tunalia kwamba tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda unapeleka 9% na wizara hawawezi kuleta majibu. Hawa hapa. Na tunawaona. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na wana sababu za ajabu ajabu, maagizo kutoka juu. Maagizo kutoka juu, maagizo gani? Yaani huko juu ni wapi? Mbinguni? Yaani ambako sisi kama taifa hatuwezi kufika. Hivyo tuulizane swali dogo, unapoagizwa kutoka juu, hivyo mtu anayekuagiza kuvunja sheria, you need to know one thing. Leo mpo nyinyi, kesho utawala utakuja awamu nyingine, itakuja awamu ya sita. Atakayekuwa responsible ni nyinyi mawaziri, kwa sababu sisi hatutamgusa. Rais ana kinga. Mheshimiwa Rais yoyote yule, awe ni Magufuli, afanye chochote kibaya, ana kinga. Nyinyi hamna kinga, tutawachukulia hatua. Sasa haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiyo ambayo yanapelekea haya madudu kuendelea kufanyika, na tumekuwa tukishuhudia kila wakati. Sasa kuna maamuzi ambayo wizara inayafanya ambayo sisi kama taifa ndio tunaingia hasara. Kwa mfano, unajua unapojenga reli ya standard gauge ni jambo jema, na sisi kama wananchi hatupingi, tunakubaliana na hilo jambo. Lakini unapoamua kukopa mkopo wa kibiashara kwenda kuhudumia reli ambayo malipo yake ni baada ya miaka 20, ni kuliingizia taifa hasara. Yaani unatumia current asset to finance the long term liability. Ni nini ninachokisema? Mikopo ya mabenki, Mheshimiwa Spika, wanakupa muda wa grace period ya miezi 6. Mradi wako hujakamilika, unaanza kulipa fedha. Lakini ukitumia concession loan, ni watu wanakwenda kwenye mradi, wanatekeleza mradi, mradi unakwisha. Baada ya mradi kuisha, unapewa muda fulani, miaka 3, baada ya hapo ndio unaenda kuwalipa. Sasa leo hii miradi ni mema kwa taifa, lakini tutaanza kulipa kabla miradi haijakamilika. Baada ya miaka 20 ndio mradi ile payback period yake kwanza kutoa faida ndio unaanza kuiona. Unajua matokeo yake ni nini? Hakuna maendeleo yatakayoendelea kufanyika. Ndio maana leo tukija humu ndani, nani wanalia? Kilimo wanalia, afya wanalia, elimu wanalia, maji wanalia. Hakuna mradi unaofanyika. Sasa haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaosimamia ni Wizara ya Fedha. Na mimi sijawahi kuona wizara ambayo inashindwa kuelewa kama Wizara ya Fedha. Na hii Mheshimiwa Spika, inabidi uwe mkali sana. Bila kuisimamia Wizara ya Fedha kupeleka fedha hizi zote tunazosema hapa ni ngonjera.
Kwa sababu kila kilichoandikwa mwisho wa siku lazima kitafsiriwe na fedha iende pale. Mnatamka mapato yameongezeka, sisi tunashangilia huko mtaani. Haya, tuonyesheni hela basi, hazionekani. Leo unakwenda, angalia tu mfano mdogo tu, deni la taifa. Deni la taifa ndani ya miezi 12 wamekopa trilioni 7. Hilo deni limeingia kwenye deni la serikali. Trilioni 7. Haya, waambieni ili deni la trilioni 7 hela zake basi tuonyesheni, na zile mlizokusanya ndani tuonyesheni vile vile, tuone hii miradi na utekelezaji wake mnafanyaje? Wanakwambia tu hili ni himilivu kwa asilimia 34.4, ukomo wetu ni 56%. Hawazungumzii tax to debt, tax to GDP, yani makusanyo ya kodi kwa against pato la taifa, tuko kwenye 14.5%. Ndio ambao tuko sasa hivi, Mheshimiwa Spika. Sasa duniani kote siku hizi watu walichaacha kutumia mfumo wa debt to GDP. Siku hizi watu wanatumia mfumo wa kodi kwa pato ghafi la taifa.
Mheshimiwa Silinde, hivi kweli unamfundisha Dr. Mpango uchumi?
Namfundisha vizuri.
Endelea bwana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana umenielewa. Tunakumbushana. Ni mwalimu lakini mwananadharia. Mimi nayaishi haya maisha. Practical. Na hii ndio changamoto inayofesi nchi. Maprofesa wengi, Mheshimiwa Spika, wamefeli kwenye uongozi duniani kote walipokabidhiwa. Kwa sababu hivi vitu unajua kuzungumza na kutekeleza ni vitu viwili tofauti. Sasa Mheshimiwa Spika, hilo tumezungumza, tunaona hali halisi. Sasa kuna mambo mengi ambayo hawa wanasimamia. Leo wanasimamia rufaa za kodi. Angalia kule kuna marufaa kibao. Lakini wanasema ili mtu tukusikilize, tupokee ombi lako, lazima ulipe 1/3 ya kodi. Ndio kazi ya Wizara ya Fedha, yani ni kukandamiza. Angalia mikakati yao Wizara ya Fedha. Mikakati yote ni kodi, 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 ongezeko la kodi. Hakuna mahali popote wanaoweza kukuonyesha namna watakavyozalisha ama namna watakavyotengeneza mkakati wa wale watoto kuto kulipa kodi. Hawa ndio wanaosimamia. Sisi tunawahoji kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna majibu mengine tunayavumilia, lakini kiukweli wanataka kuvuna mali ambako hawajapanda. Na ndio kitu kibaya sana ambacho hao watu wanacho. Sasa na tatizo jingine Mheshimiwa Spika ambalo wanalo ni kutokutaka kuelewa. Kama walichokipanga wao wameshakipanga, maelezo yote tutakayotoa ndani ya bunge hakuna hata jambo lolote tutakaolisikia. Na hiyo ndiyo tatizo. Wizara ya Fedha ina kiburi cha hali ya juu sijawahi kuona katika nchi hii. Na imezungumzwa hapa awali, wamejikita kwenye fedha, kwenye mipango ni kama hamna. Na hiyo ndio imekuwa changamoto katika nchi kwa miaka mingi. Yaani inapofika swala la mipango, wauliza wa mipango, ndio hii mipango inakuja mambo mapya. CAG ameshatoa mapendekezo mengine, wao wenyewe wanayakimbia. Lakini haya yote ni kwa sababu wanashindwa kutusikiliza, wanashindwa kuelewa, kwa sababu na ubaya sana kwenye hizi nchi, inafika mahali watu wanawaachia, nendeni basi tuone mtafikia wapi, mtashindwa. Sasa na mimi ninachofahamu, rais anahitaji kushauriwa vizuri. Yeye ni binadamu, hata kama kuna wakati anakupushi jambo, ukimwelewesha usiku atalala peke yake atafika. Lakini lile jambo Waziri Mpango aliniambia kweli, lakini akamwambia tu nimesema kuanzia leo toa hela hizi peleka huko. Nasema sawa mzee. Hakuna taifa la namna hiyo. Rais anamwambia hapana, Mheshimiwa Rais, nitatekeleza hilo jambo lako, lakini lazima tufuate utaratibu. Ni mambo ya kawaida. Hata mbinguni kule Mungu, uende mbinguni lazima ufuate utaratibu. Hakuna dunia inaendeshwa bila utaratibu. Haya Mheshimiwa Spika, ndiyo yaliyotufikisha leo hapa, ni kwa sababu mambo mengi, fedha nyingi zinakwenda bila utaratibu. Na mwisho wa siku wanasema mali bila daftari huishia bila habari, kwamba unaweza kukusanya mali nyingi, lakini kama unashindwa kurekodi, kuwa na mipango, yani hutafanya kitu chochote. Miaka mitano imebaki miwili, itaisha, mtakuja na the same story. Mtaishia kupiga kelele tu kwamba tumetekeleza, tumetekeleza. Tuonyesheni mlichokitekeleza. Milioni 50 kila kijiji. Ipo kwenye rekodi hapa mheshimiwa. Leo mwaka wangapi? Watatu, ndio bajeti ya tatu, tumebakiwa na bajeti mbili tu. Wanatenga, hawajapeleka hata 100. Ipo kwenye taarifa ya nani? Walitenga 59 wakasema tunaenda kwenye pilot study.
Bilioni 59 hawajapeleka 100. Wakatenga 60 mwaka jana, hawajapeleka hata 100. Wametenga 60, hawajapeleka hata 100. Sasa Mheshimiwa Spika, tukija tukiwahoji tunaonekana tunakosea, lakini ukweli hizi takwimu wameziandika wenyewe, wanaotudanganya ni wao wenyewe. Lakini yote hii ni kwa sababu wanaamini sisi hatuelewi, lakini sisi tunajua. Tunaweza kuwa katika ujinga wetu tunaelewa kidogo, lakini kwenye hiki cha ujinga kinatoka kwa wananchi. Wewe unafika jimboni, mtu akuuliza, Mheshimiwa mbunge, milioni 50 hazijaja hapa kwa sababu wewe mbunge ni mzembe. Lakini unajua kabisa ni kwa sababu waziri wa fedha akasema hela itakuja. Namuuliza hela iko wapi, anakuambia hela itakapopatikana. Sasa lakini si mmetuonyesha hela ziko nyingi huku. Sasa hilo Mheshimiwa Spika ndio tatizo.
Asante sana Mheshimiwa Silinde.